Yes, mazoezi ya mwisho ya Azam FC yameweza kutamatika kabla ya fainali kupigwa katika uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga siku ya kesho majira ya saa 9:30. Nipo na HASHEEM IBWE. Mambo vipi?
Mambo safi.
Mbona kama kinyonge hivi ndugu yangu?
Sina unyonge wowote, kitu ambacho naweza kuwaambia Watanzania kwa utulivu wa hali ya juu. Haumwi hata kucha Prince Dube, haumwi hata kope Abdul Suleiman Sopu. Kila mtu yuko tayari kwa ajili ya fainali na kila mtu anaitaka.
Taarifa za hivi karibuni zinasema kwamba Fiston Kalala Mayele na Azizi Stefan Ki hatokuwepo. Furaha iliyoje kwa upande wenu wa Azam FC?
Sisi hatuna furaha yoyote. Tunachojua ni kwamba mamba ni mamba, hata akikatika mikono miwili mbele atabaki kuwa mamba. Zaidi ni mamba ambaye hana mikono miwili. Tutacheza na Yanga wakiwa wao kama Yanga, kwa sababu ndio timu iliyokuwa fainali. Tunajivunia kuwa timu ngumu zaidi kwenye hatua hii ya fainali, lakini pia timu ambayo imepita njia ngumu pia kufika kwenye hatua hii ya fainali. Hakuna mtu ambaye tunamhofia kukutana naye. Hatujali kwamba Fisto yuko, of course ni mchezaji mzuri, au Aziz Ki hayupo, ni mchezaji mzuri pia. Fisto ni mchezaji mzuri sana, tunajua kwamba hayupo, lakini pia haiwezi kupunguza chochote kwetu sisi. Kikubwa ni maandalizi yetu. Ingekuwa ni athari kama wangekuwa ni wachezaji wa upande wetu, lakini as long as sio wachezaji wetu, sisi wa kwetu tunawahakikishia kwamba wote wapo, hatuchezi mchezo wowote wa kona kona, na watakuwepo kwenye huo mchezo inshallah. Mtoto wa nyumbani Tanga Abdul Suleiman Sopu atacheza, Prince Mpumelelo Dube yupo atacheza, na hao wengine ambao wanataka wao kuwasikia tuwaombee tu afya njema inshallah.
Ibwe, kwa upande wako unaona na wewe kama afisa habari wa Azam FC itakuwa mara yako ya kwanza kuvaa medali?
Inshallah nitapiga picha na kombe kitandani kama wanavyofanya watu wakubwa duniani.
Yanga kashafanya hivyo tayari.
Yaani nasemaje? Kombe lile la shirikisho nitaliweka hapa usingizini kwenye hoteli nzuri tunayokaa sisi Azam Football Club. Nitapiga picha na nitaipost. Lakini nitaiposti kuwashukuru mashabiki wetu ambao wametuunga mkono tangu tumeanza kampeni za msimu huu kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini kama haitoshi, na mashabiki waliotoka sehemu tofauti tofauti kuja hapa Tanga kwa ajili ya fainali yetu. Tuna imani na kikosi chetu. Tukopeshwe hii imani kidogo, alafu tuwalipe watu fadhila za ubingwa kesho.
Vita ya Sopu na Djigui Diarra imeanzia tangia yupo Coastal Union. Amehamia Azam, vita imeendelea na siku ya kesho mtoto amerejea nyumbani. Unatazama kuona ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili, ukianzia na Sopu pamoja na Djigui Diarra?
Imani yangu inaniambia kwamba vita ya sio vita actually. Ubora wa Sopu mbele ya Djigui Diarra hauwezi kufa leo wala kesho. Kwa sababu Sopu ni mchezaji mzuri, Sopu ni scorer mzuri, Sopu ni playmaker mzuri, Sopu ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi ambayo yanatija na timu muda wowote saa yoyote pale unapomtaka, especially kwenye mechi zetu dhidi ya Yanga. Lakini ukimtoa Abdul Suleiman Sopu, timu yetu ina mgawanyiko mkubwa. Idrisu Abdullahi golini, Lusajo, Mbavu au Chilambo, Malikundo ya Moa kati, Mbavu ina Bruce Kangwa au Pascal Msindo, mlimuona juzi game na Polisi. Midfield imetapakaa Isandala, Bajana, Akaminko, mtume wangu. Juu pale kuna watu watatu, Prince Dube, pana Idi Silunga Mbombo, pana Abdul Suleiman Sopu, pana Ayubu Ruben Lianga, pana Idi Nado, au mimi mwenyewe naweza kuzima. Vyovyote anavyotaka mwalimu. Kwa hiyo inawezekana target ikawa ni Abdul Suleiman Sopu, lakini msiba ukawa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo swala ambalo nawaacha nalo ni kwamba watachagua wenyewe.
Mashabiki wamelia na Faisal Salum, walitamani sana kumuona, labda ingekuwa mechi yake ya kwanza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Kwa upande wako ungetamani hivyo itokee labda?
Hapana, mimi binafsi kwanza naheshimu kanuni za mamlaka za soka. Kipindi cha usajili kilikuwa hakiko wazi, kipindi ambacho tumefanya usajili wake, ila inaruhusiwa timu kuwa kwenye makubaliano na mchezaji ya kimkataba either wa awali au mkataba rasmi, alafu ikifika kipindi cha usajili anasajiliwa kwenye mfumo, anaitumikia timu. Kwa hiyo kwa hilo isingewezekana, ila tuko kwenye kumbembeleza tajiri apande ndege ndogo ile Azam kutoka Zanzibar aje walau kesho angalie fainali, alafu arudi akapumzike. Tunatamani kumuona kijana wetu akiwa uwanjani, na inshallah kwa mazungumzo ambayo tumezungumza mawili matatu huko nje huko, kwa msimu ujao watu watafurahi sana.
Ibwe, kesho unaenda kuongeza baadhi ya kilo mwilini mwako?
Possibly finali ni finali. Kwanza si wadharau na waheshimu sana Yanga kabisa, nisingependa kuingia kwenye mkumbo wa kuwadharau Young Africans. Wana timu nzuri, wameaccomplish vitu vikubwa msimu huu na kuna namna wametubeba. Wamecheza vizuri, wamekuwa na wakati mzuri, jina wamelitangaza vizuri la Tanzania nje ya nchi. Tunataka kuwa kwenye hizo alama, tunataka kuwa kwenye hizo alama.
Tupite huko ambako walipita wao kwa angalau msimu huu. Msimu huu sisi malengo yetu yalikwama. Next season tunawaahidi mashabiki wetu mambo mazuri, lakini kikubwa zaidi mshono umeshonwa na nyuzi za chuma au fumuki.
All the best.
Shukran.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Hashim Under 17 Ibwe ameweza kusema machache kutokana na maandalizi ya Azam FC, lakini pia ni kwa namna gani anavyomuona Abdul Suleiman Sopu ambaye amerejea nyumbani kwa mara nyingine, na mara hii ni fainali dhidi ya Young Africans. Anaenda tena kukutana na Djigui Diarra. Kipi kitatokea? Basi tuungane kwa pamoja. Usinione nimependeza au nimenenepa, ni K4S Security wanaonifanya ninang'aa, napumzika mahara safi kabisa, na safari yangu inakuwa yenye bila vikwazo wala matatizo. My name is Pablo Almas, ndo kwanza naanza kung'ata. Nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Bye bye.